Aisee, habari ya saizi, umeshindaje? Salama nzuri, naona upo. Who are you, what is this? Uko sawa kabisa, mtazamaji wa Star TV. Najua ni muda mwingi sana ulikuwa umuoni Babu Mkombe wa Kulichombe, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukizingatia sio muda mrefu watu wanaanza kufunga na kula futari na kwenda msikitini na vitu kaa hizo, na mambo yanakuwa wao. Nilikuwa nimetoka kidogo, nimeenda mji mkuu wa dunia Sadege Wabege, ila nimerudi na tayari kukuonesha kabisa kwamba nimerudi. Alikuwepo mzee Chiko Chengambili akikufungulia vitu vya mahanjam, lakini akasema by today Babu Mkombe ulikuwa haupo, hebu nipumzishe kidogo, kaa hapa katika kiti cha enzi uweze kufanya mambo yaweze kufanya na wewe uweze kufanya, na tayari wote mimi na wewe tuweze kupata burudani. Basi nisikupotezee muda, tunazo segment za kutosha sana katika mahanjam ya leo, lakini tukianza na hii hapa, ngoja tukianza na hii hapa kwa sababu sisi ni vitu vya kufungua tu. Ngoja. Ewala. Maneno maneno kidogo, vitendo kwa wingi. Sasa hii hapa, ngoja ngoja ngoja. Hapo sasa. Hapa tushare na mimi. Hebu tukaangalie kwamba kimejili kipi katika engo hii hapa. Let's go na pop.
Mahanjam.
Yaani lazima tuneemeke. Unajua kwa sababu gani? Huu ndio ule msimu wa kupiga hela. Sawa? Yaani tunapiga hela.
Ah. Alaikum bwana.
Waalaikum salaam.
Ya hajua mwezi mtafika.
Mtu wangu
Mzima. Da, heri. Haya, leteni habari hapa.
Habari hapa ambayo imeamua kusikika katika mwenendo wa duniani sasa hivi hapa ina nani, ni kusemekana kwamba labda nini.
Nilikuwa naongeleaje? Nasema ule msimu wa kupiga hela umeshafika. Yaani ule msimu wa kupata pesa. Unajua huko tunapokwenda hizi siku mbili tatu hizi za hapa mbele ndio ule msimu wa kutengeneza pesa.
Unaongelea msimu ule wa futu. Oh.
Ustazi, nisogelee kufuru.
Wewe Maria, hata nikwambia leteni nani kapu zima unakuja kuja kunipa bofu.
Ukiambiwa na mume wako fanya haraka, mwanamke unakuwa kama nyau.
Leta zile zima bwana.
Mwanamke unata
Lala hajala majalala wewe.
Nimeshawasikia.
ulimpatia wapi huyu mwanamke huyu?
Unajua nilipewa kiko shangazi shangazi.
Habari ya saizi mnaamkaje?
Hanyenye tuki mwanamke hasumbui sumbui.
Salama nzuri naona. Yaani mimi na masikio kama ungo. Nimeshawasikia.
Naye huyu babu naye
Yaani muweke sitoo mahindi, sijui vyakula maharage na ulezi malezi, alafu sisi tule wapi?
yana kuhusu nini wewe mzee?
Wewe.
Wewe mzee huyu mzee hana kinyengereza.
Sikiliza nikwambie, sasa hivi tunaenda na ile teknolojia eh? Kama watu wanaanza kufungia
Sasa teke linalo kujia mimi lile niusu.
sasa, kwa nini sikupige wewe? Kama watu wanafungia mafuta, kwa nini sisi tusifungie? Futari mtakula hata futari ya ugali.
Hivi wewe ni Muislamu wewe kweli wewe?
Kwani huyo Muislamu hataki hela?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, eti unafunga unafungia futari kwenye
Na nimeshasema eh?
Lazima tuneemeke, lazima tuneemeke, lazima hela zije kwa wingi. Ukiachia vipi mwezi kama huu aneema.
Utaachaje kwanza? Nimetoka kwetu Zanzibar, nimekuja kutafuta hela.
kumbe
Hiyo futari lazima watakula ya ugali, lazima muogo
Mimi ninaficha muogo,
Zanzibari kuna
fichwe.
mimi naficha muogo, naficha sukari, ninaficha na nini hiki, naficha mpaka maji.
wa Muislamu Zanzibari si wapo wa Muislamu pale.
Si lazima mnawe, lazima mnywe.
Wapo tena kule ndio Uislamu imejaa tele.
Sasa kwa nini uweke ndani chakula ambacho mwezi mtukufu na mazanani unakuja kesho kutwa hapo?
Alafu hebu taja jina vizuri, sema Ramadhani, sio la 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 la. Sema Ramadhani.
Sasa mimi si nimekuja kwenye Uislamu jana
Sikia mzee, niko hivi, sina kufanya biashara. Sawa, kwenye biashara yetu hakuna mtu yote anaweza kutuingilia. Sawa?
Of course.
Sawa.
Yes.
Hata sisi tunavyovinunua huko ni ghali pia.
Yes baby. Of course baby.
Tunaangalia msimu wa biashara ukipanda na sisi tunapandisha. Kama sasa hivi tunataka tupandishe, tuna mafuta
Right darling.
ili muwe matajiri.
tunafungia. Matajiri ya nini?
Nafungia miogo, nafungia maji, nafungia macho, nafungia
Kama mtaji ni mdogo, hata ungefungia mpaka ukafungia mpaka ukajifungia na mwenyewe, huwezi kuendeleza utajiri wako.
mpaka roho
Swahili pamaso po wewe.
mwenyewe. Mwanaume mzima unatukana
Sasa nasema
Wanasema si msilale hati majalala, pale ulipolalia ndipo utakapoamkia. Mimi nakwambia kabisa la dhahiri dhahiri, Kama futari hiki panda bei, mimi ndio nataka nipandishe pale kabisa, kwa sababu muhogo. Wewe unauza ile madudu yako yale.
Nauza nani? Nauza roho, ati roho nini? Nini?
Unauza
Miogo, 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 nimekosea spelling na wewe mwanaume.
Miogo, miogo.
Sasa kama unauza muhogo, sawa, pandisha bei.
Ninafungia. Nimefunga.
Mimi maharage, unaona pale maharage nimepandisha bei 3,000 kilo.
Mama. Safi. Safi. Wewe ndizi
Mimi hapa lazima nipandishe ndizi bei. Moshi ndizi zinapatikana kwa shida.
Ndizi.
Sasa nakwambia, nachotaka kusema nimetoka
Of course, sawa. Mafuta.
Ala jamani.
Sumbawanga.
Kwema. Habari.
sasa hivi ni mwendo wa hivi. Nikwenda mimi sasa hivi.
Salama tu, shikamo. Samani kumbe na kuzidi.
Nikupe mkono unitie nyota.
Kwema Mzanzibari.
Unawaza.
Sasa hapo deni langu hujaleta.
Deni gani?
Mshenzi mwana Isaya. Wewe ulichukua mkaa hapo uliolewa kupikia madudu yako yale. Maharage unapika yanaiva sijui yatolea hapo. Wewe usije ukaniunga maharage hapo.
Mangi.
Kanunua maharage pengine akaja akakopa.
Hapo akakopa mkaa.
Ah, tunawaelewa mangi kitu gani?
Mshenzi kweli. Leta hela yangu wewe.
Shenzi sana huyu. Shika sana, ana akili kabisa.
Sasa sikia. Nimesikia taarifa kwamba wafanyabiashara wengine wanataka kuficha mahindi, wengine wanataka kuficha sukari,
Cheki walivyofunga hivi.
Kamuli kuwepo, nimetoka sasa hivi nyumbani.
kuna wengine wanataka waende wakanunue mihogo huko Mkome, sijui kwenda
Sawa kabisa.
Mimi mbone nayo sasa ni
Itabagumba huko wanunue nani mihogo yote na viazi vyote, ili watu tukianza kufunga tukose futari, alafu wenyewe wapandishe bei.
Sawa kabisa.
Ngoja nikwambie. Hapa sasa hivi nimeshaongea na Mama Shani.
Watashelela, watashelela.
Mama Shani anaenda kule Sagala Malugesha kuchukua ile mahindi yote. Viazi, vile viazi vitamu Mashani anaenda kuchukua.
Mimi nasema hivi, sikiliza
Tunaweka store. Tukitoka store, mtakuja mnanunua kwa bei.
Tambi, na tambi, na tambi usisahau.
Tambi yeye.
Eh, tambi.
nikwambie hicho kwanza. Wewe Mzanzibari, sijaona Mzanzibari mwenye kihelele kama kiuno cha mbwa, na Mzanzibari yoyote subiri.
Unasema? Unasema.
Sasa masuala ya kupigana ya nini?
Ngoja. Mimi na kihelehele.
Tunapandisha na bei mpaka ya mbwa.
Hapana,
Mimi na
Kutumbwa na
mwezi mtukufu umekaribia.
kihelehele.
Una kelele. Sikiliza nikwambie.
Mwezi mtukufu umekaribia. Acha.
Hebu achaneni,
Sikiliza nikwambie.
Kwamba natembea
hebu achaneni akili mjinga wanaume
Sikiliza nikwambie.
kwa huyu.
wazima wanaharamu.
Takuoa mimi wewe.
Wazanzibari wengi wanauza karafuu, wanauza vitu vya used vya umeme.
Tunapandisha.
Wewe na Mzanzibari gani anauza mkaa?
Tunafunga.
Sasa mimi ni Mzanzibari piwa.
Tunapandisha.
Tena shekhe nikwambie, mimi nimetoka kule Zanzibar.
Ah, she.
Angalia, angalia, angalia.
Pandisha mpaka na ndevu, zipandishe. Yaani mtu sasa hivi ndevu.
Cha msingi ni hivi, cha msingi ni hivi. Hapa ni kupiga vita, hakuna mtu kupandisha sukari, sijui mafuta, wengine wanaficha.
Narudi Sumbawanga kuloga.
Haya,
Wacha wafiche, mi siwezi kutoka Sumbawanga, nimekuja nimeleta malezi, alafu eti waje sasa nyumbani watoto watapata wapi nani daftari?
Malezi ulezi. Ngoja malezi
bwana
Shwaini pamasho poka pisa.
Unahusiana nini na biashara zetu?
Usironge sasa nani?
Wewe Mchaga, wewe umezoea hela hela, na Mchaga yoyote kwa biashara hasa zile za magendo ndiye ndio mnaongoza.
bwana, wewe sikia.
Kwa hiyo msitushawishi watu tufiche vitu eti kwa sababu Waislamu tunaingia kwenye mfungo ili mpandishe.
Naona kama vile mnatia ugiza tu kwenye biashara yangu, sawa?
Kwani wewe tatizo lako nini?
Wewe unajiona unafunga sana eh?
Tatizo ni kwamba biashara iko pale pale, bidhaa ziuzwe kwa bei ile ile au vipungue bei, sio kupandisha.
Wewe.
Sina mkaa nyumbani, wewe
Mzanzibari kasema hivi, kama mna
Wewe unajiona unafunga sana wewe.
acha.
Unajua kufunga mifungo yote.
Wewe unafunga kwani?
Mimi nafunga. Nikifika chungu cha 10 ndio aga kinanishinda shinda, lakini nafunga. Yaani ikifika chungu cha 10 cha 15 pale ndio hapo kidogo na kwa yani akili inachanganyikiwa.
Ndio maana nikasema hivi kuna watu ambao
Alafu hebu nipe na huu wewe.
Wewe hamna wewe.
Unaona? Ndio maana nakwambia tupandishe bei, waishaiba haya.
Nipe na huu.
wameiba mkaa,
Hivi hao nitawasomea Albadri waje kuosha vyombo kila siku hao.
Nani kaiba? Nani kaiba? Lakini cha msingi ni hivi, cha msingi ni hivi.
Hawa watoto
Vyakula visipande bei.
wamepanda tu bei, umeshaiba.
Vyakula visipande bei.
Mmeiba.
Mafuta yashuke bei. Ngano, mahindi, mpaka viazi na mihogo sasa hivi watu wana mpango wa kupandisha.
mtafuturu hata kachumbari, kuna shida gani?
Kuna
Kachumbari unakata nyanya,
Yaani kwa
wewe ni
vitunguu, unafuturu.
staili hii
hasifu.
Eh?
Wewe
mtakula hata futari ya ugali.
Eh.
tena hasifu kabisa. Kama ndio unafikiria kupandisha bei.
Utani gani mnaanza kuiba hivi?
Lo nini?
Mnaanza kuiba, mnaiba hadi mkaa.
Mimi nilikuwa najua nimekuja kwenye kuongea na wafanyabiashara wenzangu wenye akili timamu, wenye mawazo ya kuwasaidia watu wanaokwenda kwenye mfungo.
Mnaiba hadi mkaa.
Kumbe nakuja kwenye grupu la wahuni.
Ah?
Sasa mkaa wangu umeiba.
Sisi wauni.
Bora wahuni tu kama mnafikiria kupandisha bei.
Sisi wauni. Ah, tunavunjana heshima. Tunavunjana heshima. Oya.
Sasa anaiba hadi mkaa. Ah, kweli matoto mafilau ni mkaa. Watu wanaiba chakula, unaiba mkaa. Au ana mimba ya changa hawa. Hata kama una mimba uweze ukatafuna gunia lote hili.
Wewe Mariamu unaweza katafuna gunia kama hili la mkaa?
Tumeiba wote nani? Umeiba wewe na mimi nimeiba.
Sasa nacho kuuliza, wewe una familia wewe?
Nina mke na nina wewe.
Wewe si bado kiluilui kabisa.
Nikirui. Wewe nyaje?
Huna familia, hebu leta.
Hamuna bana usi nani mzee?
Leta, nakwambia leta.
Mimi ni kijana. Mimi ni kijana mbaya sana.
Sasa unapeleka kwa mama yako, unapeleka kwa mimi, napeleka kwa mke.
Nina roho ngumu. Si ni nani? Nina girlfriend, na girlfriend.
Emu leta mkaa wewe. Si mtoto mdogo kabisa.
Hamna bana. Tumechukua miwili lakini babu mkombe.
Sasa aliyeiba ni nani? Mimi si ndio niliyeiba.
Bana turudishe sasa.
Turudishe.
Hamna turudishe.
Rudisha wewe.
Ah, wewe mimi sirudishe wewe.
Mimi alafu kinaweza kikaenda kunisema hivi.
Urudishe mwenyewe.
Hemu leta wewe huo.
Hamna bana. Turudishe, Mungu apendi. Tumeiba hii.
Jamani mwe. Sasa hemu turudishe. Turudishe kabisa. Sasa. Turudishe.
Turudishe, turudishe.
Wewe bali mkaa. Wewe mama Mariamu anaweza kala mkaa kweli mashani? Sasa kama hawezi, kwani watu wanaiba mkaa? Hao. Wewe naye nini tena? Kaamka. Mpe uji. Usiongee nao, usiongee nao, usiongee nao. Karibuni wateja, karibuni.
Sasa huwa unanunua mkaa? Unanunuaga mkaa?
Mimi mbona nishauza mkaa, nimeuza.
Sasa nimetoa mkaa nyumbani, sina hela ya chumvi.
Bana ameiba kwa taarifa yako.
Una hela chumvi?
Wakapona.
Mimi nishauza, mnyenye nao bana.
Tumeiba.
Bana, mimi nishauza mkaa huu.
Hamna bana.
Yaani nimeutoa
Nishauza.
Hujauza bana. Hujauza bana.
Mimi nimeuza.
Hujauza bana. Chukua wako bana.
Chukua, njoo hapa.
Chukua mtako.
Mimi nishauza.
Hujauza bana.
Nyie chukueni mkaa wenu, chukua.
Hujauza bana. Tumeiba sisi. Tumeiba.
Mnajifanya mnajua kuiba. Nilikwambia watarudisha. We mkaa wangu hauendagi hivi hivi. Mwana Isaya we.
Mahanjam.